Ile ni 260,000.
Na
Sasa ukasema ndugu yangu tukupigie utusapoti ili Virobo imebeba shule kama nne, imebeba zahanati na wananchi wa kawaida, ukiacha miundombinu ya serikali.
na na
Barabara sasa ambayo inatumika barabara kubwa, na ninapenda kama Mungu atakujalia Jumapili umesema kuna kikao kingine ambayo yani uje tu uwepo, yani uwepo na wewe angalau tayari tuwe tusalimiane na wadau na njia yenyewe umeiona.
ndio,
Sasa watu wakawa wanasema nikupigie angalau tuone kuna tusapoti lori ngapi, ndugu yangu.
ndio. Kwa hiyo wananchi wapo hapo,
Halo?
wananchi wapo hapo, wadau, na ipo loud speaker
Wadau eh, eh,
na trip moja ni bei gani?
Naam,
Asante. Trip moja ni bei gani?
260,000.
Naweka milioni.
Mungu akubariki mheshimiwa.
Amina. Wiki ijayo nitakuja kutembelea hayo maeneo.
Naam, sikilizeni jamani.
Wiki ijayo na kwa sababu ya vikao vinaendelea vya kamati, nimekuwa napata nafasi ya Jumamosi na Jumapili.
Ndio,
Kwa hiyo siku ya Jumamosi, Mungu akipenda, nitakuja ile eneo.
ndio.
Kwa hiyo ambie wadau tukutane hapo saa 10 siku ya Jumamosi.
Saa 10 tutakuwa hapa hapa kwenye kituo penyewe panaitwaje? Pale inaitwaje? Chemchem. Pale yenyewe mpaka imeandikwa jina Chemchem. Kwa hiyo tutakuwa wote hapa ndugu yangu.
Haya, sawa. Muda huu niko kwa wananchi hapa Kinyamwezi.
Ubali.
Kwa hiyo tu wavumilivu kidogo, nimalize hili jambo alafu tutaitekeleza na hilo.
Amina.
Ila waambie wananchi kwamba hili jambo ni la kwetu sote, wao na mimi, tushirikiane kwa kadiri tunavyoweza, tulitatue.
Wewe kaa huku ondoka pembeni yangu.
Ya, tulitatue.
Mwenyezi Mungu akubariki. Mwenyezi Mungu akubariki.
Amina, tubariki wote.
No protocol.
Waambie wananchi na wapenda na wathamini sana.
Asante ndugu yangu, wasalimie na hapo Kinyamwezi, waambie na sisi tunawapenda Virobo.
Naam. Asante, asante, wamesikia pia. Na mheshimiwa diwani wa Buyuni anakusikia, mheshimiwa diwani wa Pugu anakusikia pia.
Na msalimie mwenyekiti Chuma. Asante, mwambie usalimia sana. Ongea na mwenyekiti Chuma hapa. Akusikia mwenyekiti.
Asante.
Ah, heshima yako kiongozi.
Safi. Salama ndugu yangu, habari ya uzima?
Salama udugu.
Unaendeleaje ase?
Tuko kwenye majukumu kuwakilisha wananchi.
Mbarikiwe, mbarikiwe hapa Kamanda Dundu hapa. Nipo hapo Vilfosi Mombasa hapo.
Ah,
Kwa hiyo tuko pamoja kabisa kama wananchi wa huku Virobo.
nashukuru sana afande wangu, kazi njema.
Tunawaombea, ongea na mwenyekiti wa Virobo hapa Chuma.
Subiri kidogo, subiri nimalize la wananchi wa hapa.
Subiri tumalize bwana.
Asante.